أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kuwa ndiyo dira na kuwa ndiyo muongozo kwa walimwengu wote wale ambao watataka kufika salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa tukiakhirisha darasa letu, tulisimama katika aya ya 53. Tulisimama katika aya ya 53, aya inayosema wakadhalika fatanna ba'dahum biba'dhin liyaqulu ahaulai manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Aya hii ilikuwa bado ni muendelezo wa aya ya 52, aya ambayo kama tulivyosema wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema sababu ya kuteremshwa aya hiyo ni kwamba Makuraishi walipita wakiwa wakubwa wakubwa Kwa maana wale viongozi wao wakubwa wakubwa walipita mbele za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa na baadhi ya maswahaba zake, na maswahaba aliyokuwa nao ni Suhaibu Rumi ambaye ni mtu fukara sana, wa Khabbabu ibn al-Arati naye ni fukara sana, wa Bilal ibn Rabah naye ni hivyo tena, anatokana na utumwa wa Ammar. Hawa wote ni madhaifu katika Waislamu, yani ni Waislamu waliokuwa madhaifu wa hali, maskini, wanyonge. Faqalu, hawa Makuraishi mabwana wenye maka yao wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, aradhita bihaulai min qaumika, hivi ni kweli umeridhika kukaa na watu hawa ukaacha watu wako, jamaa zako, wapenzi wako, ndugu zako, Makuraishi wenzako? Hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ana Suhaib, ana Khabbab, ana Bilal, ana Ammar, wote dhuafau. Sasa unaridhika kukaa na watu hawa ukawaacha jamaa zako waheshimiwa wenye maka yao? Afanahanu nakunu tabaan lahum, hivi Muhammadi unaridhika sisi tuwe wafuasi kwa hawa, kwamba tuje kusilimu baada yao, wawe na historia ya kwamba wao ndio mabwana wakubwa waliotangulia kuingia katika Uislamu. Ahaulai alladhina manna Allahu alaihim, hivi kweli hawa ndio Mungu amewaneemesha na sisi akatuacha nje ya neema hizo, ili tuwe pamoja na wewe? Utruduhum anka, hawa wafukuze. Falaallaka in taradtahum ittaba'anaka, huenda wewe ukiwafukuza hawa sisi tutakufuata. Faanzala, ndipo Allah akateremsha aya ya 52, anamwambia mtume wake, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, usije ukawafukuza wale watu ambao kwamba wanaomwabudu Mola wao, yad'una rabbahum, wanaompwekesha Mola wao, yad'una rabbahum, wanayemwamini Mola wao imani iliyo sahihi, bilghadati, wakawa wanamwabudu Mola wao wakati wa asubuhi, wala ashii, na wakati wa jioni. Wanafanya hivyo kwa kutaka nini? Yuriduna wajhahu, wanataka radhi za Allah. Hawa wanataka radhi za Mola wao. Kwa hivyo hawa watu wanaotaka radhi za Mola wao mbele ya Mola wao wana thamani kuliko wale watu wanaojiangalia vyeo vyao, kuliko wale watu wanaoangalia umaarufu wao, kuliko wale watu wanaoangalia utawala wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah tabaraka wa taala haangalii sura zenu. Asije akajipandisha hadhi na thamani mtu kwa kujiangalia katika kioo akaiona sura yake, kwa mawazo yake akafikiri kuwa ni mzuri kuliko ya wengine, Akadhani ndiyo atakuwa na upenzi kwa Allah kwa sababu ya sura yake. Wala ila ajsadikum, wala Mola wenu haangalii katika viwili vili vyenu, hamuangalii mtu ana bodi ya kiasi gani, amekaa vizuri kwa kiasi gani. Walakin yandhuru ila qulubikum, Mola anampa hadhi mtu ya kuwa karibu na yeye baada ya kuuangalia moyo wake una imani na msimamo gani. Huyo ndiyo anayekuwa karibu na Allah. Kwa hivyo, kwa mfano Abu Sufiani na wenzake waliokuwa bado kuslimu, Mwenyezi Mungu hawajali hao kwa sababu wao ni wazalendo wa Maka, lakini anamjali Bilali kwa sababu ameitika wito wake. Kwa hivyo Allah anamwambia mtume wake, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, usije ukawafukuza wale ambao wanamwabudu Mola wao bilghadati, wakati wa asubuhi, wal ashii, na wakati wa jioni, yuriduna wajhahu, hao wanafanya hivyo kwa kutaka radhi za Allah, hawafanyi hivyo kwa kumuangalia mtu. Ma alaika min hisabihim min shay'in, mbele za Allah wewe hisabu yao haitakuhusu wewe. Wama min hisabika alaihim min shay'in, na wala wao hisabu yako wewe haitawahusu wao mbele za Mwenyezi Mungu. Fatatrudahum, ikawa ni sababu wewe uwafukuze. Fatakuna minadh-dhalimin, na kama utafanya hivyo utakuwa miongoni mwa waliozidhulumu nafsi zao. Haya maneno anayasema Allah subhanahu wa ta'ala. Anayasema maneno haya pia kuwafahamisha wale watu tulionao hata katika zama zetu za leo, za kujiona wao ni wacha Mungu sana, hata wakafikia nafasi ya kuigawa pepo kwa wanaowataka wao, kwamba sisi ndiyo tuko katika msimamo sahihi, sisi ndiyo wapenzi wa Mungu, sisi ndiyo tunaoshikamana na sunna, wakati Allah tabaraka wa taala anasema fala tuzaku anfusakum, ni haramu kujiona mtu yeye ni mtu bora, yeye ni mcha Mungu. Huwa a'lamu bimanittaqa, Mungu peke yake ndiyo anayemjua nani mcha Mungu. Kwa hivyo hili liwe ni fundisho kwa wale wanaoitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba bado wajione wana mapungufu na madhumuni na malengo yao kutaka radhi za Mola wao Subhana. Wasijipasishe wao wakajiona ndio wa peponi, wakawachukua wanaokwenda kinyume na wao wakawapeleka motoni na wakawapangia daraja za moto. Anayetoa moto ni Allah, na yeye ndiyo anayemjua nani mcha Mungu. Tayib, fatakuna minadh-dhalimina, ukija ukafanya hivyo utakuwa miongoni mwa madhalim. Aya ikaendelea kusema wakadhalika, kama hivi inavyotokea katika dunia, walionacho huwadharau wasionacho, walio na sura huwadharau walio na sura wanayoiona wao mbendembende, walio na hichi huwadharau hawa. Anasema subhana, fatanna ba'dahum bi ba'dhin, tumewafitini baadhi ya wanadamu kwa baadhi ya wengine. Hawa wakajiona bora kuliko wengine, hawa wakajiona wacha Mungu kuliko wengine. Fatanna ba'dahum bi ba'dhin liyaqulu, Ili hao waliofitiniwa wapate nafasi ya kusema ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, hivi kweli hawa ndio Mungu awaneemeshe kati yetu, kwamba hawa ndio waupate Uislamu akina Bilali watumwa wetu, hawa ndio waupate Uislamu akina Khababi watu mafukara, hawa ndio waupate Uislamu Suhaibu Rumi mgeni hapa. Haulai hamzatul inkari, kwa maana wanasema haiwezekani watu hawa madhaifu wa hali, manna Allahu alaihim, kwamba Mungu awaneemeshe juu lao, mimbainina, kati yetu. Allah anasema alaisa Allahu, kwani hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama bishakirina, anawajua watu ambao wakipewa neema wanashukuru. Bila shaka amewapa Uislamu akina Bilali na wanaofanana na akina Bilali ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewajua akina Bilali kwamba wao ni watu ambao wakipata neema wanamshukuru aliyowaneemesha. Ai Allahu a'lamu biman yashkuru, Mungu anamjua nani hushukuru, fayahadihi, Mwenyezi Mungu akampa hidaya. Wa man yakfuru, na Mungu anamjua nani ataendelea na ukafiri wake, fayukhzihi, Mungu anamkhizi, anamuacha hivyo hivyo. Wal istifham, na hiyo hamza ya istifhamu litakriri, maana yake alaisa Allahu bi'alama bishakirin, Mwenyezi Mungu bila ya shaka yoyote anawajua walio na sifa za kushukuru, anawajua. Katika Suratul Ahqafi, makafiri hawa namna walivyokuwa wakiamini haiwezekani kuwa Uislamu ni dini ya haki alafu waupate akina Bilali, asiupate Walidu bin Mughira, wasiupate na mabwana wakubwa pale Maka. Wakafikia kusema, Allah anatunukulia maneno yao, walisema laukana khairan, ingelikuwa Uislamu ni kheri, ni dini anayoipenda Mwenyezi Mungu, ma sabakuna ilaihi, hawa akina Bilali wasingelitutangulia sisi katika Uislamu, lakini wametutangulia huko kwa sababu Uislamu si dini ya haki, si kweli, wanasema hivyo. Basi mwenyewe Allah anasema alaisa Allahu, kwani unafikiri hakuwa Mwenyezi Mungu bi'alama bishakirina, kwamba Mungu anawajua wale wenye kushukuru neema pale wanapopewa neema? Jawabu ni kwamba Mungu anawajua. Uislamu kuufika akina Bilali ni kwa sababu Mungu amejua kheri iliyoko kwa akina Bilali. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na madaraka makubwa, mtu anaweza akawa na umaarufu mkubwa, mtu akawa na mali nyingi kabisa, mpaka mapato ya kila siku hajui kinaingia kiasi gani, lakini neematul Islami asiwe akaipata, kwa sababu neematul Islami wanapewa wale watu tu ambao wakiipata neema hiyo wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyo. Tayib. Kwa hivyo aya ndiyo inaatifia hapo darasa letu linapoanza, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, Sasa watakapokujilia Muhammad wale waumini ambao wanaoziamini aya zetu, faqul salamun alaikum, kuwa wa mwanzo wewe kuwatolea salamu. Hawaki na Bilali, hawaki na Khababi, hawaki na Ammari ambao wamedharauliwa na watu wa Maka kwa umaarufu na umashuhuri wao. Hili lisikushughulishe, hawa ni watu wakubwa, hawa ni watu wenye hadhi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakija hawa, kuwa wewe wa mwanzo kuwatolea salamu. Anaambiwa Bwana Mtume awatolee salamu akina Bilali. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, watakapokujilia wale ambao wanaoziamini aya zetu, fakul, basi sema kuambia wao, salamun alaikum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema katika sherehe yake, nazalati fil ladhina, aya hii imeteremka kuhusu wale watu ambao nahallahu nabiyahu alayhi salatu wassalam, kwamba Mungu alimkataza mtume wake juu yake rehma na amani, an tardihim, asije akawafukuza. Fakana, kwa kulitii agizo la Allah, akawa Bwana Mtume idha raahum, akiwaona maswahaba hawa, badaahum bisalam, anaanza yeye kuwatolea salamu. Waqal, alafu akawa anaendeleza maneno anasema, alhamdulillahi alladhi jaala fi ummati, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia katika umma wangu, man amarani an abdaahum bisalam, kuwa kuna wapenzi wake na ameniamrisha mimi mahala popote pale nianze mimi kuwatolea salamu. Kwa hivyo Bwana Mtume ikawa akiwakuta maswahaba hawa ambao watu wengine wa kawaida kama vile wale makafiri walikuwa wanawadharau na kuwaona si lolote si chochote, Bwana Mtume ndiyo anaamrishwa hawa ndiyo watu watukufu. Na hata imani zetu huko nyuma zilikuwa, kwa mfano, umetoka huko na safari yako, au nyumbani pako amepita labda kizee, labda mtu dhaifu wa hali, akaja kukuhitaji msaada wowote, kama unacho chochote mpe. Huko nyuma tulikuwa tukiaminishwa pengine huyo ni malaika kaja kukutihani. Usimuangalie mtu kwa hali yake ya kimwili na mavazi, bali kila mtu umpe haki yake kuwa huyu abdu min ibadillahi taala, huyu ni mja katika waja wa Allah. Pengine mimi nilio vizuri kimaumbile mbele za Mwenyezi Mungu sina maana yoyote, na huyu ambaye ninamuona yuko varuvaru kimavazi, yawezekana huyu waliyu min auliyaillahi. Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe Waislamu, kwamba kila mmoja wetu amuone mwenzake ni bora zaidi mbele za Allah kuliko yeye, yuko karibu zaidi mbele za Allah kuliko yeye, anamtii zaidi Mwenyezi Mungu kuliko yeye. Na kwa sifa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo atakupandisha daraja. Tayib. Haya ni maelekezo kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume wake, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, wakikujilia wale wanaoziamini aya zetu, kwa maana ya Waislamu, faqul salamun alaikum, Wambie assalamu alaikum. Na Mtume alikuwa anafanya hivyo na akawa anasema alhamdulillahi alladhi jaala fi ummati man amarani, wale ambao ameniamrisha mimi, an abdaahum bisalam, nianze kuwatolea salamu. Wa amara sallallahu alayhi wasallama, na kaamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amara sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akamuamrisha Mtume bi an yabdaahum bisalam, kwamba yeye ndiyo wa mwanzo kuwatolea salamu maswahaba hao. Kwa nini? Ikraman lahum, kwa sababu ya kuwapa heshima, daraja yao hawa ni kubwa sana. Ikraman lahum wa tatyiban liqulubihim, na kuzifanya nyoyo zao zifurahi na kuvutika. Hata Bwana Mtume anashughulika kututolea salamu. Allahu akbar. Tatyiban liqulubihim wa ikraman lahum, kuwapa heshima. Tayib, haya ndiyo maelezo tunayotafsiriwa na Imamu al-Qurtubi. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola wenu subhanahu wa ta'ala amehukumu ala nafsihi, katika dhati yake, arrahma, amehukumu Mwenyezi Mungu kuhukumu kuwa yeye ni mrehemevu. Ai alzama nafsahu rahmata, ameilazimisha nafsi yake kuwa ni nafsi yenye kurehemu. Alzama nafsahu rahma tafaddulan minhu, ikiwa ni fadhila zinazotoka kwa Allah, wa ihsana, na ihsani zinazotoka kwa Allah. Imekuja katika Taurati anna Allaha khalaqa samawati wal arda, kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba mbingu na ardhi. Wa khalaqa mi'ata rahmatin, na ameumba rehma 100 kabla an yakhluqa al-khalqa, kabla hajaumba viumbe. Ameumba mbingu na ardhi, akaumba rehma 100 kabla hajaumba viumbe. Thumma khalaqa al-khalqa, kisha ndiyo akaumba viumbe. Fawadaa bainahum rahmatan wahida, kwa viumbe wote, wanyama, wanadamu na kadhalika, amewapa rehma moja tu, ndio wanagawana rehma hiyo. Wa amsaka indahu, akazuia mwenyewe subhanahu wa ta'ala 99 rahma, yeye mwenyewe amebakisha rehma 99. Fabiha, kwa hiyo rehma moja, yatarahamuna, ndio unaona viumbe wanahurumiana. Ukiona mtu ana huruma sana, basi ni hiyo hiyo rehma. Wanyama wanahurumiana kwa rehma hiyo hiyo. Mama mwenye huruma kwa mtoto wake. Wabiha yataatafuna, na kwa hiyo rehma moja wanafanyiana upole. Wabiha, na kupitia rehma hiyo, yatabadhaluna, ndio watu wakapeana kwa rehma moja hiyo. Wabiha yatazawaruna, watu wanatembeleana kwa hiyo hiyo rehma moja. Basi hata ng'ombe ukimuona vile anavyomshughulikia kitoto chake, mbuzi na kadhalika, ni kwa hiyo hiyo rehma moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amebakisha rehma 99 ni kuwahurumia waja wake waumini. Tuko pamoja eh? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ay alzama nafsahu, ameilazimisha dhati yake arrahmata, Ameilazimisha kuwa ni dhati yenye rehma, tafadhulan minhu wa ihsana, kwa fadhila zinazotokana naye na kwa ihsani inayotokana naye. Annahu, ya kwamba man amila minkum su'an bijahala, yoyote atakayefanya kosa, analifanya kosa hilo kwa kutokujua, amejingikiwa kwamba lile analolifanya kuwa ni kosa. Annahu, ya kwamba man amila minkum, atakayefanya katika nyinyi sua, akafanya aswi dhambi, bijahalatin, kwa kujingikiwa, ay khati'atan min ghairi qasdin, akafanya kosa bila ya kukusudia. Qala Mujahidu, Mujahidi akiitafsiri aya anasema ay la ya'lamu halalan min haramin, kafanya kosa hili kwa sababu halali na haramu bado hajaijua. Wa min jahalatihi, na katika jumla ya ujinga wake, rakbul amri, kuwa mambo yamempandia, hajui lipi la halali lipi la haramu. Thumma taba min ba'dihi, alipokuja kujua kwamba lile nililofanya ni kosa, lile nililofanya ni haramu, Mungu halitaki, akaja akatubia min ba'dihi, baada ya kwisha kujua kwamba hili ni kosa. Wa aslaha amalahu, alafu matendo yake akayafanya matendo yaliyo mazuri, matendo yanayoongozwa na sheria, Qur'ani, hadithi, maelekezo ya wanawazuoni na kadhalika. Akayafanya matendo yake hayo katika utaratibu huo. Fa annahu au fa innahu, fa annahu bas fa annahu ndio mwalimu ikoje? Fa annahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ghafurun, yeye ni msamehevu, rahimun, yeye ni mrehemevu. Kwa sababu gani? Kataba ala nafsihi arrahma, Mungu anasamehe, lakini anamsamehe nani? Anamsamehe mtu ambaye amefanya kosa bijahala, bila ya kukusudia, amefanya kosa kwa kujingikiwa, sio anafanya kosa kwa kibri na jeuri, anafanya kosa bahati mbaya ya kibinadamu, bijahala. Ili tupate salama hapo, labda wakati mwingine amezongwa na sheitani mpaka akafika mahala akaona kwamba hakuna tatizo, sheitani kamzonga, akawa amejingikiwa juu ya uharamu wa jambo lile. Hapo tunaweza tukapata salama kwa yale makosa ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya. Lakini kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu ambaye amefanya kosa bijahala. Tunakwenda pamoja katika Suratul Anfali, subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema katika Surati Tauba, anasema subhanahu wa ta'ala, nakosea mara ya pili, Suratun Nisai, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama taubatu, hakika si vingine tauba anayoitambua Allah na kuikubali Allah kuwa hii ni tauba ya kweli, huyu ametubia kikweli. Innama taubatu ala alladhina, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, Ni ile toba inayotokana na wale wanaofanya maovu kwa ujinga, kwa kujingikiwa. Thumma yatubuna an qaribin, kisha wanatubia muda mfupi tu baada ya kujua kwamba wao walichofanya ni makosa. Hiyo ndiyo tauba anayoitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Subhana anamuamrisha mtume kwamba awatolee salamu, awape heshima na hadhi alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaikum, sema amani za Mungu ziwe juu lenu. Anaamrishwa hivyo bwana mtume. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mungu amehukumu rehma katika dhati yake. Annahu man amila minkum su'an bijahala fa annahu ghafurur rahim, basi yeye Allah ni msamehevu, tena yeye Allah ni mrehemevu. Ay thumma taba min ba'di dhalika dhambi wa aslaha amalahu fa inna Allaha yaghfiru lahu, Mungu atamsamehe. Wa huwa wa'dun bil maghfira. Na aya hii imeleta waadi, ahadi ya Mwenyezi Mungu, waadi wa Mwenyezi Mungu bil maghfira warahmati, na ni rehma vile vile, liman taba wa aslaha, kwa yule atakayetubia toba ya kweli na baada ya toba akafanya matendo yake kwa mujibu wa miongozo iliyokuja katika Qur'ani na Sunna. Aslaha. Wakadhalika nufassilu alayati. Allah tabaraka wa taala anasema kama tulivyopambanua katika sura hii dalili na hoja mbalimbali ala dhalalati almushrikina, juu ya upotevu wa washirikina. Kadhalika nubayinu, vivyo hivyo tunabainisha, wanuwadhihu lakum, na tunawawekea wazi nyinyi Waislamu, umura dini, mambo ya dini tunayawekea wazi. Wakadhalika nufassilu al-ayati, ay kama fassalna fi hadhihi sura, kama tulivyopambanua katika sura hii, ad-dalaila walhujaja, dalili na hoja mbalimbali, ala dhalalati almushrikina, juu ya dhalala za washirikina. Kadhalika nubayinu, vivyo hivyo tutakuwa tukibainisha, wanuwadhihu lakum, na tukiwawekea wazi nyinyi waumini, umura dini, mambo ya dini muyajue, muyafahamu, ili muweze kuishi kidini, mukapate radhi za Mola wenu siku ya Kiyama. Hiyo ni ahadi kutoka kwa Allah Subhana. Walitastabina sabilul mujrimina, na anasema Allah ili ipate kuwa wazi na kufahamika ile njia ya waovu, kwa maana uovu uwe unajulikana, asije akadai mtu mimi sikuwa najua hili halitakiwi. Ndio anatuambia walitastabina sabilul mujrimin, ai walitatawallahu, ikae wazi, watadhharu, na ipate kudhihirika, tariqul mujrimina, njia wanayopita waovu, fayankashifu amruhum, jambo lao liwe wazi, watastabinu subuluhum, na njia zao ziwe wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama kama kwamba alikuwa anaitafsiri aya hii, anasema katika maneno yake bora, innal halala bayinun, halali iko wazi, kila mtu anajua halali.
Walharama bayinun, na haramu nayo iko wazi, kila mtu anajua haramu. Wa bainahuma umuru mushtabihatin, baina ya halali na haramu hapo kati kuna mambo mushtabiha. Ukiyapeleka katika uhalali yanakubali, ukiyapeleka katika uharamu yanakubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutaka tusipate mashaka akatwambia, famanitaka shubahati, yule ambaye ataamua yale mambo ya shubha kukaa nayo mbali, Mtume anasema faqad istabra alidinihi, huyo mtu atakuwa amejitakasa, kuitakasa dini yake, imani yake itakuwa iko sawa sawa kabisa. Lakini waman waqaa fi shubuhati, yule atakayokuwa anaingia katika mambo ya shubha, faqad waqaa fil haram, mwisho atakwenda kule katika haram ambayo haikutakiwa yeye aende. Lakini somo la aya, Mwenyezi Mungu anatubainishia aya zake, anatuwekea wazi mambo ya dini. Kwa lengo gani? Walitastabina sabilul mujrimin, na ikae wazi njia ya waovu tuwajue. Anasema hivi subhana, qul, sema Muhammad, inni nuhitu, mimi nimekatazwa an a'buda alladhina tad'una min dunillahi, nimekatazwa nisiabudu hao waungu wenu ambao muna waabudu kinyume na Allah. Qul, sema, inni nuhitu, mimi nimekatazwa. Na nahayu yaktadhi taharima, kwa maana Mtume anaambiwa awambie washirikina, mimi nimeharamishiwa an a'buda alladhina tad'una min dunillah, nisije nikawaabudu wale nyinyi munaoaabudu kinyume na Allah. Ay qul lahum ya Muhammad lihaulai lmushrikina in nuhitu an a'buda hadhihi al-asnama, mimi nimekatazwa kuabudia masanamu allati zaamtumuha aliha, ambao nyinyi mmedai kuwa ni waungu, wa abadtumuha min dunillahi, mukaamua kuwaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi Mungu ameniharamishia nisiwaabudu hao. Qul, sema tena, la attabi'u ahawaakum, nyinyi katika kuabudu hao waungu wenu mnaowaabudu, kwa ufupi hamna dalili, hamna hoja zinazokupeni nguvu ya kuwafanya kwamba nyinyi muwe na mashiko ya kusema hawa wanastahiki kuabudiwa. Lakini ibada zenu kwa waungu wenu zinatokana na mapenzi na matamanio ya nafsi zenu. Anazungumza hivi Mwenyezi Mungu, qul la attabi'u, sitafuata ahawaakum, ibada zinazoongozwa na matamanio yenu. Ai fi ibadati ghairi llahi, katika kuabudu asiyekuwa Allah. Wa fihi, na ndani ya aya, tambihun, kuna zinduo ala sababi dhalalihim, sababu ya kupotea kwao kumbe ni watu kufuata matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi ndiyo yanayowapeleka watu kuiacha haki na dini kwa sababu ya matamanio ya nafsi yao. Kwa hivyo anasema sitawafata. Qad dhalaltu, ntakuwa nimepotea. Idhan, ikiwa mimi nitawafuata nyinyi katika ibada zenu.
Wama ana minal muhtadin, na nikifanya hivyo mimi sitakuwa miongoni mwa walioongoka, sitakuwa miongoni mwa waliokuwa katika haki ikiwa nitawafata nyinyi. Na aya hii kama kwamba inaungana na Suratul Kafirun. Suratul Kafiruna ambayo Mwenyezi Mungu alimteremshia mtume wake Muhammad kuwajibu washirikina pale walipokuja na mpango wa kusema tumwambie Muhammad, ikishindikana kwamba sisi ikishindikana yeye kurudi katika imani yetu, basi tumwambie mwaka huu tutaabudu katika imani yake na Mungu wake, na mwaka utakapomaliza tutarudi na yeye aje kuabudu waungu wetu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu. Maneno haya yalikuwa yamekuja yakimuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hana haki hata mara moja ya kuyasujudia masanamu ya makafiri, labda atakwa mawazo ya kusema pengine mwaka huu wakija kuabudu kwangu hawa mwakani wataona tabu kuabudu masanamu. Kwa sababu gani? Lau kingelipatikana kipengele hicho, basi huku kwenda makanisani tunakokwenda mashehe siku hizi kusingelitosha, na sisi tungelisema kwa jina la Baba na la Mwana. Kwa sababu gani? Ingelikuwa hoja yetu hata Bwana Mtume alikubali kufanya ibada na makafiri kwa mwaka mmoja ili kutengeneza mahusiano mazuri katika jamii, tungelifika hapo. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, waambie la aabudu, kwa fi'lu mudhari, sitaabudu ma abaditum, kile ambacho nyinyi mmekuwa mkikiabudu, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi hamtakiabudu kile ambacho mimi ninakiabudu, hali ya kuwa muna itikadi hii misanamu yenu inastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo aya hii kama kwamba inakuja kuongeza nguvu katika aya hizo zilizomo katika Suratul Kafirun. Kul inni nuhitu, nimekatazwa an a'buda alladhina tad'una min dunillah, nisiwaabudie wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul la attabi'u ahwaakum, wambie mimi sitafuata matamanio yenu, hamna hoja na dalili. Kwa hivyo dini isiyokuwa ya Uislamu ni dini ambayo inakwenda kwa matamanio. Watu walipokaa wakaona hakuna mchungaji mwanamke, yakakaa mabaraza ya kanisa yakapitisha kwamba apatikane mchungaji mwanamke. Sasa hivi kuna wachungaji wanawake, jambo ambalo toka Mwenyezi Mungu alipoamua kupeleka mitume hajapatapo kumpeleka mtume wala nabii akiwa mwanamke, lakini wao kwa mapenzi yao yamefika mahala yakakubaliana kwamba acha tuwafanye na wanawake wachungaji. Haya hayako katika mpango wa Mungu toka wakati wa Adam mpaka kumfika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa dini hizi zinazoangalia ulimwengu sasa hivi unataka nini ili tuwe na watu, basi tulifanye hili kwa kuwafurahisha watu. Dini hizo Mwenyezi Mungu katukataza sisi tusiwe nazo. Ja'alnaka ala shari'atin, mambo yote tumekufanya uiangalie sheria. Minal amri, katika mambo yote.
Ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, fuata sheria katika mambo yote, usiangalie leo dunia ina nini. Kama dunia imesema fulani hastahiki kuongoza, basi itabaki hivyo hivyo hata kama tukiwa katika karne ya 21. Kama dunia imesema jambo fulani ni haramu, hata kama tutakuwa katika karne ya 21, hilo jambo litakuwa haramu. Sheria ya Mungu haangalii watu wanataka nini. Sheria ya Mungu ni maamuzi yake. Angalia Mwenyezi Mungu alipompeleka malaika kwa mama Maryam. Katika surati Maryam anasema alipofika Jibril, fatamathala laha basharan sawia, akajiekti nabii Jibril alayhi salam kuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Mama Maryam alipomuona Jibril akamwambia, inni a'udhu birrahmani in kunta taqiya, mimi nataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, usinifanyie lolote la madhara, na kama wewe unamjua Mungu na mcha Mungu, hapa nilipokwenda kutaka hifadhi na ulinzi ni mahala pakubwa, huwezi kunidhuru kwa chochote. In kunta taqiya, eh? Jibril akamwambia hapana, mimi ni mjumbe niliyotumwa kutoka kwa Mola wako, nimetumwa liahaba laki ghulaman zakia, nije kukupa hiba kijana, kijana mtaharifu mtakatifu mwema. Mama Mariamu akauliza, anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun, mimi sijaolewa, walam akubaghia, na sijapatapo kuchepuka, nampataje mtoto? Qal, Jibril akamwambia, kadhalika qala rabbuka huwa alayya hainun, hilo kwetu sisi la kupata mtoto bila ya kukutana na mume, hilo ni jambo jepesi sana, usiwe na wasiwasi. Tunapopataka ni mahala gani? Jibril aliendelea akasema, wakana amran maqdiya, hili suala la kupata mtoto wewe bila ya kuwepo baba, ukitaka usitake, kana amran maqdiya, ili jambo limeshahukumiwa mbele za Allah. Kwa hivyo waumini wanaishi na maamuzi ya Allah, hawaishi kwa vile wanavyotaka wao. Shafahamu eh? Tayib. Qad dhalaltu idhan, nitakuwa nimepotea ikiwa nitaacha kufuata miongozo ya Allah na kuongozwa na matamanio ya nafsi zenu. Wama ana minal muhtadin, na nitakuwa sikuongoka, anasema Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Ay qad dhalaltu inittaba'tu ahwaakum wala akunu fi zumratil muhtadin. Kwa hivyo unapoitwa katika jambo lolote, wajibu wako kuliangalia ilo jambo lina dalili yoyote, lisiwe jambo linalotokana na matamanio ya nafsi, utatoka katika hidaya. Tayib, qul, sema Muhammad, inni ala bayinatin min rabbi, mimi katika kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah nafanya hivyo nikiwa na ushahidi, nafanya hivyo nikiwa na hoja, nikiwa na dalili zinazotoka kwa Bwana wangu. Ay ala basiratin min shari'ati llahi allati auhaha ilayya, ambazo Allah amezileta kwangu mimi, ninafata miongozo yake. Wakadhabtum bihi, nyinyi hoja hizo mmezikadhibisha na kusema uongo. Wakadhabtum bihi, vipi tutaenda mahala pamoja? Vipi tutatekeleza hizo ibada? Tunazitekelezaje wakati nyinyi hoja zangu mimi hamzitaki?
Na mimi hoja zenu nyinyi sizikubali. Tunafanyaje hiyo ibada mwaka mmoja kwangu, mwaka mmoja kwenu? Tunafanyaje? Anasema hivyo, inni ala bayinatin min rabbi wakadhabtum bihi, ay wakadhabtum bilhaqqi alladhi jaani min indillah, nyie mmeukadhibisha ukweli ulionijilia kutoka kwa Allah. Ma indi ma tastaajiluna bih, kama ikiwa adhabu nyinyi munanilazimisha mimi niwaletee adhabu, basi adhabu haiko katika mamlaka yangu. Ma indi, haiko mbele yangu, sina uwezo nayo. Mastaajiluna bihi, ma tastaajiluna bihi, ile adhabu ambayo nyinyi mmekuwa mkiharakia. Ai laisa indi ma ubadirukum bihi min aladhabi, sina uwezo wa kuwaharakishia adhabu ambayo nyinyi mmeitaka. Qala Zamakhshari, yani aladhaba alladhi istaajaluhu fi qulubihim, ambayo walimtaka Mtume sallallahu alayhi wasallama awaharakishie kuileta hiyo adhabu. Imekuja katika Suratul Anfal, Subhanahu wa Ta'ala anayanukuu maneno ya inadi ya makafiri, maneno ya inadi ya washirikina. Wanasema, Allahumma, ewe Mola, in kana hadha huwa alhaqu, ikiwa haya maneno ya Muhammad ni maneno ya kweli, dini yake unairidhia na huyu ndiyo mtume wako, min indika, dini hii inatoka mbele zako, faamtir alaina hijaratan minas samai, basi sisi bora utuletee mvua ya mawe kutoka juu ituue kabisa, awi itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yenye kuumiza, adhabu iliyokali, tuletee hiyo. Ikiwa kuna ulazima kwamba Muhammadi ni mtume, basi sisi tuko tayari kupata hilaki na maangamizi. Akili gani hiyo? Mwenye akili gani huwa anasema hivyo? Lakini maneno haya waliyasema kwa sababu ya kejeli ya kutokuamini kwamba dini ya Muhammad ni dini ya haki na ni dini ya kweli. Wakasema hivyo, faamtir alaina hijaratan minas samai, tuletee mvua ya mawe. Anasema innal hukma, inil hukmu, ndio inil hukmu, hayakuwa maamuzi. Inil hukmu, hayakuwa maamuzi. Lini adhabu ije, nani aadhibiwe mwanzo? Maamuzi hayo illa lillahi, isipokuwa maamuzi yanatoka kwa Allah. Ay malhukmu fi amri aladhabi wa ghairihi illa lillahi wahda yaqussu alhaqa, yeye Mungu ndiyo anayetoa maelezo ya haki. Wa huwa khairul fasilin, na yeye ni mbora wa upambanuzi na mbora wa kutoa maamuzi. Ay yukhbiru alkhabara alhaqa, anatoa habari za kweli. Wa yubayinuhu albayana shafia, na anazibainisha ubainifu ulio wa kutosheleza kabisa. Wa huwa khairul hakimina baina ibadihi, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa waamuzi baina ya waja wake. Siku ya Kiyama, yule aliyekosa haki hapa kwa sababu tu kulikuwa kuna watu wamejipa mamlaka, wamejipa maamuzi ya kuchukua haki zisizokuwa za kwao, siku ya Kiyama haki hizo watarejeshewa walionyang'anywa haki zao, na hakuna jambo lolote litakalosemwa hili lilikuwa jambo la kidunia. Jambo lolote lile ambalo watu wamenyang'anywa haki yao Kwa sababu tu ya mabavu, kwa sababu tu ya umwamba, kwa sababu tu sisi hatuwezi mtu fulani. Waelewe haki hiyo watakwenda kuitoa mbele za Allah, mahala ambapo hapatatakiwa pesa wala hapatatakiwa rushwa. Kama walibahatika kufanya mema, ni mema yao kuchukuliwa kulipwa waliodhulumiwa. Kama hawakuwa na mema, wajiandae kubeba miji dhambi ya wale waliowadhulumu, lakini wasifikirie dhulma wanazozifanya leo hapa duniani ikawa ndiyo zimekwisha, ikawa ndiyo hakuna tena. Basi wajue kesi bado inaendelea na hata haijafikishwa katika korti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani huweza ukafanywa ujanja, ikaenda katika mahakama ya mwanzo, ya wilaya, ya mkoa, mahakama kuu, ya rufaa, mpaka mtu bado akashinda mote humo. Lakini hata kama imeshinda hapa mahakama ya rufaa, iko mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahakama hiyo ndiyo hata mbuzi atapata haki yake. Mahakama hiyo hata kuku atapata haki yake. Sasa wewe kama unaweza kwenda kusimama katika mahakama ya Allah, endelea kudhulumu, alafu ukamuone Allah uadilifu wake. Tunakwenda Yaqusul haqa wa huwa khairul fasilin. Qul, sema Muhammad, lau anna indi ma tastaajiluna bihi, lau hayo munayo ya harakia ya kutaka adhabu, ya kutaka mateso, lau yangelikuwa yako katika mamlaka yangu, la qudhiya al-amru, pangelikuwa pashahukumiwa saizi, mnanisumbua kiasi chote hichi. La qudhiya al-amru, maamuzi yangelikuwa yameshatolewa baini wa bainakum, baina yangu na nyinyi. Ai la ajaltuhu lakum, ningeliwaharakishia hiyo adhabu. Liastariha minkum, ili nipumzike na nyinyi. Walakinahu, lakini hiyo adhabu biyadillahi, iko katika mamlaka ya Allah. Qala Ibn Abbas, lam uhlikukum sa'atan wala ahlaktukum, nisingeliwapa muda hata kidogo, ningelikuangamizilieni mbali. Wallahu a'lamu bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim, na kwa maana hiyo wote wanaingia katika buku lake, na siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wote ambao kesi zao hapa duniani hazikupata mahakama ya kuzihukumu, na kesi zote zilizokuwa hazijapata mahakama ya kuzihukumu ni zile kesi zote zilizohukumiwa nje ya kitabu na sunna. Kesi hizo zote bado hazijahukumiwa, bado hazijahukumiwa, na wala Mungu hatambui hukumu hizo, na kwamba Allah siku ya Kiyama atawauliza waliohukumu kwa hukumu hizo, nani aliwapa mamlaka ya kutoa hukumu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzifanya kuwa hukumu. Wakae tayari kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa indahu mafatihul ghaibi. Allah tabaraka wa taala anasema mbele za Allah mafatihul ghaibi, ndiyo kwenye funguo ya mambo yote ya ghaibu. Mambo yote ya ghaibu Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua kitu gani kitatokea lini na wakati gani, anajua hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Wa indahu, mbele za Mwenyezi Mungu, ilmul ghaibi, mafatihul ghaibi, ndiko kwenye funguo za mambo ya ghaib.
La ya'lamuha illa hu, hakuna anayeyajua mambo ya ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anayeyajua mambo ya ghaib, isipokuwa imekuja katika aya nyingine, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa aliyemridhia Allah katika wajumbe, huwa baadhi ya mambo ya ghaib anamfahamisha mtume wake huyo. Lakini mambo ya ghaibu yote, mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, ay inda Allahi khazainul ghaibi, khazina za mambo ya ghaib, wa hiya al-umuru al-mughayyaba, na hayo ni yale mambo yaliyofichwa, al-khafiya la ya'lamuha, hayajui hayo, wala yuhitu biha illa hu, wala hakuna anayejua ndani nje isipokuwa Allah subhana. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahari, pia Mwenyezi Mungu anavijua vyote vilivyomo nchi kavu na vilivyomo baharini. Ay wa ya'lamu ma fil barri wal bahari minal hayawanati, katika wanyama anajua Mwenyezi Mungu vitu mbalimbali vilivyopo nchi kavu na baharini. Jumlatan, kwa ujumla, wa tafsilan, na kwa kimoja kimoja. Wa fi kulli awalimin, anajua jamii zote za milimwengu. Kuna milimwengu ya wale nyuki, kuna milimwengu ya vyura, kuna milimwengu ya wanyama aina mbalimbali na milimwengu ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anaijua milimwengu hiyo. Wa ajaibi, na mambo ya ajabu anayajua Mwenyezi Mungu Subhana. Wasi'aha ilmuhu wa qudratuhu, vyote hivyo vimeendelewa na ilmu ya Mwenyezi Mungu na kudra ya Mwenyezi Mungu. Wama tasqutu min waraqatin, halianguki jani lolote kutoka katika mti wowote, illa yaalamuha, isipokuwa Mungu anajua limeanguka jani la mtu fulani wakati fulani, na sio anajua wakati wa kuanguka. Alijua utakuwa mfenesi, utaota mahala fulani, utakuwa na majani fulani, na siku ya Jumamosi litaanguka jani fulani na jani fulani. Anayajua hayo Subhanahu wa Ta'ala. Mubalaghatun fi ihatati ilmihi biljuz'iyati, ya kujua Mwenyezi Mungu kitu kimoja kimoja. Ai la tasqutu warakatun minashajari illa ya'lamu, isipokuwa Mungu anajua wakta sukutiha, wakati wa kuanguka jani hilo. Wal ardha allati tasqutu alaiha, na anajua jani hilo litaangukia katika ardhi ya wapi. Wala habatan, wala chembe chembe yoyote itakayoanguka, fi dhulumati al-ardhi, katika viza vya ardhini. Mwenyezi Mungu anajua sehemu fulani imeanguka chembe ya mtama, sehemu fulani imeanguka chembe ya muhindi. Ay wala habatan saghiratan fi batini al-ardi illa ya'lamu makanahu, isipokuwa Mungu anajua mahala ilipo chembe hiyo. Wa hal tambutu, je, hiyo chembe baada ya kuanguka hapo au kufukiwa hapo itaota au la, au haitaota? Mungu anajua. Wa kam tambutu, na itaota vitu, yani ile chembe ikisha kuota itazalisha nini? Alafu wa man yaakuluha, na huo mmea wenyewe utakapozalishwa nani atakuja kuula? Anajua hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Alafu wewe unajiita afisa ugani, ukiona majani yamenawiri shambani unaanza kutoa makisio. Maana yake mwaka huu tutavuna 95%. Kakwambia nani?
Wewe hujayaona majani yakakauka kabla ya kufikia kuzaa? Mpunga wakati mwingine unabeba mimba mpaka unapasuka likatoka jua, hakuna kilichozaliwa. Tusijidai kuingia katika ilmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika surati Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa, ilmu ya kiyama kitakuja lini? Ilmu hiyo iko mbele za Allah. Lakini wayunazzilu alghaitha, ilmu ya kushuka mvua itakuja kwa wingi wa kiasi gani? Ilmu hiyo anayo Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni katika ilmu alghaibi. Mvua itashuka lini na itakuja kwa kiasi gani, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa ya'lamu ma fil arhami, na anajua kilichomo katika fuko la uzazi la mwanamke. Sisi tunaweza tukajua kwa elimu ilipofika kwamba huyu mwanamke huyu ana ujauzito, kashajifunga kwa vipimo vya kupima njia ya baul au kwa kile kidude wanachoweka wenyewe akina mama. Tunaweza tukajua huyu tayari mjamzito, lakini hatujui ni mimba ya mtoto gani, au kwa wakati huo ni mapacha wawili au watatu. Tutakuja kujua hilo kwa hivyo vyombo mpaka wale watoto wawe wamekamilika. Wakiwa wameshakamilika, hapo tena basi mambo yako hadharani, usijisifu kwa chochote. Lakini Mungu akisema wayalamu ma fil arhami, anajua vilivyomo katika fuko la uzazi. Yeye anajua toka ile siku ambayo mama na baba wamefanya tendo lile, na ile mbegu tayari imeshakwenda ilikokwenda, na mbegu hiyo watazaliwa watoto wawili mapacha, wote watakuwa wanaume watupu au watakuwa wanawake watupu au watakuwa mmoja mwanamume au mwanamke. Ilmu hiyo ni ya Mwenyezi Mungu Subhana. Na sio tu amekuja kujua leo baada ya mwanamke na mwanamume, mtu na mkewe kufanya lile tendo. Lakini toka azali alipoumba alijua atakuja kupatikana fulani, atazaa na fulani, na ndoa yao itafanyika siku fulani, na huyo mtoto atapatikana baada ya miezi fulani. Wa ya'lamu ma fil arham, katika mambo ya ghaibu, wama tadiri nafsun madha taksibu ghada, hakuna hata mmoja anayeweza kujua kesho mimi nitachuma nini katika maisha yangu. Hakuna huyo. Hata wewe unayefanya kazi, unayelipwa mwisho wa mwezi 414,000, unalipwa wewe mwisho wa mwezi 114,000 unapokea, au unapokea milioni 2 kwa hisabu zako. Kwa kuwa wewe mfanyakazi unaweza ukasema mimi ninajua kesho ninapokea, nitafanya nitachuma nini. Kwa vipi? Ehe, kwa mshahara wangu siku 30 kwa 414,000 kila siku nitakuwa nimelipwa shilingi 12,000 kwa mfano. Unaweza ukasema hivyo, lakini huo si usahihi na wala si ukweli, hujaipata. Tunakwenda pamoja eh? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, hakuna anajua nitakufia wapi. Wala usiwape watu mzigo, mie popote nilipo lazima nikalizikwe kwetu Jambiani. Sheikh Adamu, popote. Siku nyingine nimekuchukua kwetu Rufiji, je, utanipa mashaka? Nitakuzika baada ya kaburi la baba na utalala hapo hapo. Umefahamu? Kwa sababu hakuna anayejua mimi nitakufia wapi. Sawa eh? Hakuna anayejua hilo. Inna Allaha alimun khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena anafahamu kila kitu. Kwa hivyo aya wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma ndio tasqutu min waraqatin Illa ya'lamuha, wala habba, wala tembetembe, fi dhulumati, katika viza al-ardhi, vya ardhi, Mungu anajua zimeingia tembe ngapi. Wala ratb, ndio. Tayib, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahari wa ma tasqutu min waraqatin, hakuna jani litakaloanguka illa ya'lamuha, isipokuwa Mungu analijua. Wala habatin fi dhulumatin, wala hakuna tembetembe itakayopotea katika viza vya ardhi. Wala ratbin, wala kitu chochote kilichokuwa kibichi, wala yabisin, wala kilichokauka, illa huwa fi kitabin mubin, isipokuwa hicho kiko katika kitabu cha Lauhil Mahfudh, kiko wazi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua, anakifahamu, na kwa maana hiyo Allah anatuthibitishia hakuna kwake kinachofichikana, kama itakavyokuja katika aya ambayo tutaondoka nayo katika darsa la leo, wa huwa alladhi yatawaffakum billaili. Tutaondokea darasa la kesho, wa huwa alladhi yatawaffakum billaili wa ya'lamu ma jarahatum binnahar. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'i. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'awila wat-tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.